Ya Tana River Joshua Jara amejitetea na kumtetea pia gavana wa Tana River Dhadho Godana dhidi ya madai ya ufisadi yanayomwandama. Godana anakabiliwa na madai ya ufujaji wa pesa kwa kununua pikipiki na magari kwa bei ya juu zaidi. Mwanahabari wetu Hamza Yusuf alifanya mahojiano ya kipekee na wasimamizi wa kaunti ya Tana River ambao wanadaiwa kuhusika kwenye sakata hiyo.
Tarehe 20 mwezi huu wa Machi, tume ya maadili na kupambana na ufisadi EACC ilikamilisha uchunguzi ulioanza miaka miwili iliyopita kuhusiana na sakata hiyo. Kwenye uchunguzi huo, gavana wa kaunti ya Tana River Meja Dhadho Godana pamoja na wafanyikazi wengine wa kaunti akiwemo waziri wa maji, afisa mkuu wa fedha na wengineo walikuwa kwenye darubini kali ya mkuu wa mashtaka ya umma kwa tuhuma ya ufujaji wa fedha.
Hili jambo ama hino process imefanya 2018 2019. Swali, why now?
Baadhi ya maswali yaliyokosa majibu ni kama vile ni vipi serikali ilinunua pikipiki moja kwa shilingi takriban 900,000 ili hali kwa kawaida pikipiki moja ni takriban 150,000.
Motorbikes that are not boda bodas. The facts are out there. Like I've said, we have recorded interviews with EACC. We have recorded interviews with the County Assembly. So the facts are out there. I personally went to Integrity House in my personal capacity, the person of the CEC Finance, and gave my testimony and wrote a statement on gave my comments on the process and all that. So I still believe that these issues can better be prosecuted.
Ni vipi magari mawili aina ya Toyota Fortuner yamegharimu serikali ya kaunti ya Tana River shilingi 46.1,000?
We have assessed the need. We have purchased motor vehicles. Of course, they were not Probox. I mean, they were SUVs. I understand that the DPP has not given it a nod yet. I mean, it's the only office established in the land, a constitutional office that will look at the threshold, I mean, the allegations, and recommend whether this should move to full prosecution. And even if that happens, I mean, it's part of any public office.
Swali jingine linalomwandama gavana Godana ni utumizi wa shilingi milioni 200 kwa mujibu wa daftari la EACC. Ila sasa kuna wanaamini kuwa gavana Dhadho Godana anapigwa vita vya kisiasa kupitia madai hayo ya ufisadi na wapinzani wake kwa nia ya kumchafulia jina.
Just to put the perspective of there could be some injection of politics in it.
Wenyeji wa Tana River walikuwa na maoni tofauti kuhusu kesi inayomwandama gavana wao.
Huenda ikawa labda ni wakati wa siasa umefika sasa, obvious obstacles zitakuwa nyingi.
Kulingana na mimi, hana sio wasiwasi, ni kitu wa kweli tumeonyeshwa.
Wenyeji wa Tana River wanasubiri kuona hali itakavyokuwa siku zijazo. Hatma ya gavana Meja Godana ipo mikononi mwa Haji. Iwapo atapatikana na kosa, basi huenda hatua hiyo ikamfanya kukosa kuwania wadhifa wa ugavana ifikapo Agosti. Hamza Yusuf, KTN News, Tana River.
Haya, jumla ya mali za kifedha ambazo hazina wamiliki nchini sasa ni za thamani ya shilingi bilioni 54.9. Kiwango cha pesa taslimu ambazo wenyewe hawajulikani au hawajajitokeza kudai ni bilioni 24 kwa mujibu wa mamlaka ya mali za kifedha.